Kauli mbiu ya mkutano huu itakuwa ni kuharakisha upatikanaji wa nishati Afrika, yaani Accelerating Energy Access Across Africa, ikiwa ni sehemu ya mkakati wa ushirikiano ambao umekwisha tangazwa na kusimamiwa kindakindaki na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo wakiwemo World Bank pamoja na Benki ya Maendeleo Afrika. Katika maandalizi haya, ndugu waandishi wa habari, mkoa wa Dar es Salaam umepewa pia majukumu kadhaa na ambayo kwayo ningependa nanyi muweze kuyafahamu ili kuwa kama mabalozi sahihi tunapoelekea kwenye maandalizi ya mkutano huu. Jambo la kwanza ni kuhusu usafi. Mkoa wa Dar es Salaam sasa umejipanga katika maeneo yake yote kuhakikisha usafi katika maeneo nyeti unafanyika kwa umakini mkubwa ili mji wetu ubaki katika taswira kama jiji la kibiashara, lakini jiji ambalo halitakuwa na magonjwa ya mlipuko kutokana na uchafu au kutokana na masuala mengine yanayohusiana na uchafu. Maeneo ya msisitizo ni kutoka maeneo ya airport kuja mjini, maeneo ya Coco Beach, maeneo ya Posta, maeneo ya Karimjee, maeneo kuzunguka ukumbi huu wa kimataifa wa Nyerere pamoja na mkoa mzima wa Dar es Salaam. Tumejipanga kuhakikisha kwamba maeneo haya yanafanyiwa usafi kwa kiasi cha kutosha. Na Jumamosi ya wiki hii vyombo vyote vya dola kwa kusaidiana na wananchi tutafanya usafi katika baadhi ya maeneo haya, na wananchi watakapoona vyombo vya dola wasishtuke, bali tuungane kwa pamoja ili kuhakikisha mji wetu unakuwa salama. Na katika kuhakikisha usafi huu unakuwa wa kiwango cha juu, pia tumeweka mikakati ya kuhakikisha majengo yote yaliyo kando kando ya barabara kuu ambazo viongozi hawa watapita barabara hizo, majengo haya yanafanyiwa usafi kwa kupakwa rangi upya na kukarabatiwa kwa haraka sana kabla tarehe 20 ya mwezi huu wa kwanza. Niwashukuru sana Shirika la Nyumba la Taifa katika nyumba zake zote zilizo kando kando ya barabara, katika nyumba 30 mpaka sasa wamekushapiga rangi zaidi ya nyumba 10, na tayari mpango huo unaendelea ili kuhakikisha majengo hayo yanakuwa nadhifu. Namwagiza mkuu wa wilaya na wakuu wa wilaya wote wa mkoa wa Dar es Salaam kusimamia agenda hii ya kuhakikisha wale wote na makampuni yote yanayomiliki nyumba kando kando ya barabara yanafanyiwa matengenezo ya haraka sana ili kuleta taswira nzuri ya usafi katika mji wetu wa Dar es Salaam. Jambo la pili, ndugu waandishi wa habari, yatawekwa matangazo yote yanayohusiana na kauli mbiu ya mkutano huu mkubwa ambao utafanyika hapa kwetu Dar es Salaam. Na matangazo haya tumepanga pia kukutana na wamiliki wote wa mabango yale makubwa, wakiwemo watu wa Ashton, AY pamoja na wengine wote, ili kuhakikisha kwamba mabango yao yanakuwa sehemu ya kurusha matangazo haya muhimu ambayo yataleta ushindi mkubwa katika Afrika na Tanzania kwa ujumla. Mtakumbuka kwamba mkutano huu matokeo yake ni kuhakikisha watu zaidi ya milioni 300 wanakuwa connected na umeme, na ndipo ile azma ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani matumizi ya nishati safi ikiwemo umeme, ikiwemo gesi na vitu vingine vinavyoendana na hayo inatimia. Na mnakumbuka pia, ndugu waandishi wa habari, kwamba kauli mbiu hii pia inaangazia mabadiliko makubwa tabia nchi ambayo yamekushaleta athari kubwa sana katika dunia. Na tukifanya namna hii, kwa maana matumizi ya nishati safi na kuconnect kila Mtanzania na kila Mwanaafrika kuwa na umeme, maana yake itakuwa ni jambo zuri, na ndio maana kauli mbiu inasema accelerating kwenye masuala ya energy accessibility ya masuala ya umeme, ili kila mmoja aweze kuwa mnufaika nayo. Lakini jambo jingine tumezungumzia masuala ya parking za malori. Barabara yote hii ya Nyerere Road kabla tarehe 20 au ifikapo tarehe 20, hakuna lori hata moja litakaloruhusiwa kupaki kando kando ya barabara na kwenye hifadhi ya barabara hizi, barabara za TANROADS na hata barabara za TARURA. Na kwa mantiki hiyo, TANROADS pamoja na TARURA na mamlaka zingine zote zihakikishe zinakuwa very serious katika kuhakikisha malori yote hayapaki kando kando ya barabara, kwa sababu kwa kufanya hivyo itakuwa ni kuleta uchafu katika mji kuliko adhima nzuri ya kiuwekezaji katika nchi. Naomba nirudie, malori yote kabla ya tarehe 20 au ifikapo tarehe 20 yote yawe na parking zao maalum ndani ya yards zao, lakini sio nje, kwa sababu njia hizo zitakuwa tayari ziko kwenye maboresho makubwa kuhakikisha viongozi wetu wa nchi wanapita. Lakini jambo la tatu, kutakuwa kuna ufungaji wa taa.
Kabla tarehe 20 barabara kutoka airport kuja mpaka Posta na baadhi ya maeneo mengineyo hapa katikati yatakuwa yamekushafungwa taa, zaidi ya taa 300 ambazo tayari zimekwisha anza kutengenezwa vitako kwa ajili ya kuja kusimika nguzo za kuweka taa, na tayari taa zimekwisha ingia hapa nchini kutoka huko zikonunuliwa. Kwa ile azma yetu sasa ya kuwasha taa, maana yake ni kwamba kabla tarehe 20 kwa barabara hii tayari taa zote zitakuwa zinawaka. In connection na jambo hili, mtakumbuka mkoa wetu sasa upo kwenye maandalizi ya biashara masaa 24. Na kwa mantiki hiyo, wakuu wa wilaya wote, wakurugenzi, madasi, maafisa biashara, vyombo vya dola tayari vinaandaa mazingira kuhakikisha kwamba biashara masaa 24 zinaanza rasmi. Na nitoe rai kwa wakuu wa wilaya wote, kila mmoja sasa kuendelea na kampeni kubwa ya kuhakikisha kwamba wananchi wanaanza kunufaika na mpango huu wa biashara saa 24. Na mtakumbuka pia kwamba leo Tanzania inajivunia kuwa na bahari na inajivunia kuwa ni sehemu muhimu sana katika kulisha au kuservice baadhi ya mataifa yasiyo na bandari. Na kwa mantiki hiyo, ninayo furaha kuwaambia pia kwamba ukanda wote wa Kariakoo na wenyewe utaanza kuoperate biashara masaa 24 kwa sababu sasa utaratibu wa kufunga taa unaendelea. Na jambo jingine, baadhi ya maeneo ambako wageni wetu watafikia ikiwemo njia hii ya Mwalimu Nyerere, njia hii ya Nyerere Road, Toure Drive, Haile Selassie na baadhi ya barabara zingine kuelekea Masaki, zote zitawashwa taa na kuwekwa ulinzi ili viongozi wetu hawa kutoka mataifa mbalimbali waweze kufurahia kuwa hapa kwetu Tanzania. Wenzetu wa Bodi ya Utalii wanaendelea na maandalizi kabambe ya namna wanavyoweza kuunganisha safari hii kubwa sana, mkutano huu mkubwa na masuala ya kiutalii katika nchi yetu. Tuna vivutio vingi sana katika mkoa wetu wa Dar es Salaam vinavyojiconnect na baadhi ya maeneo kama Zanzibar, Arusha, Mafia na baadhi ya maeneo mengineyo. Wamejipanga vizuri ili kuhakikisha Blue Economy inafanya kazi yake vizuri, lakini pamoja na sekta zingine zinafanya kazi vizuri ili kuibua masuala haya ya utalii yanayotokana pia na fursa hizi ambazo zinakuja. Kwamba tunapoelekea katika kufanya biashara masaa 24, na kwa sababu Dar es Salaam inakuwa almost ndio kama kitovu kinachounganisha mataifa mengine, tumekuja kujua pia kwamba tuna wajibu mkubwa sana wa plani ya muda mrefu kuwekeza katika lugha ya Kiingereza ili sasa kuruhusu watu wetu kujiconnect na soko la kidunia. Masuala haya ya kubaki katika utamaduni wetu kama Mwafrika na kama Mtanzania yataendelea, lakini tunapozungumza Kiswahili lazima ujiulize, so what? Je, unajiconnect na nini? Ili gari liweze kuwaka, betri inapaswa iwe imekuwa connected kwenye hasi na chanya, ili utakapo ignite gari yako inaweza kumove vizuri. Sasa swali letu sisi la msingi ni kwamba already Kiswahili tunacho kama hasi, lazima twende kwenye chanya ili sasa tutakapowasha gari liweze kumove. Isije katokea dunia inapokwenda kwa kasi katika masuala ya kidunia na kibiashara, sisi tunabaki na lugha ya Kiswahili kama nyenzo yetu ya kiutamaduni ambayo haitufafanui na kujiconnect na mabadiliko ya kiulimwengu. Kwa hiyo tumesema kwa baadhi ya shule nyingi zilizoko katika mkoa wa Dar es Salaam is a must, lazima tutafute mkakati utakao unlock hiyo perception ili twende kwenye biashara, twende kwenye masaa 24, lakini zaidi pia na watu wetu wa ndani ya nchi yetu, namna gani watatap hiyo fursa kama resource kubwa sana ya wao kuweza kujibadilisha katika maisha. Swali letu la msingi ni lini hasa tunaanza exactly? Tumesema sasa tuko mbioni, kwa maana mwezi huu mwishoni na kabla ya midi mwezi wa pili tutakuwa na tukio kubwa ambalo sasa litazindua rasmi biashara masaa 24 baada ya baadhi ya maeneo kufunga taa, kufunga kamera, kufunga miundombinu na kujiridhisha kiwango cha usalama kwenye maeneo haya. Maandalizi, ukiona tunakagua, maana yake tayari kuna kazi ambazo zimekwisha anza. Na kwa sababu tumesema tarehe 27 na tarehe 28 ndio ule mkutano, maana yake Tanzania wageni wataanza kufika kabla hata tarehe 20. Kwa hiyo maandalizi mpaka sasa yako zaidi ya 70%, kwa maana maandalizi ya kumbi za mikutano, mahali pa kulala, namna barabara zetu zilivyo, namna viwanja vya ndege vilivyojipanga kupokea wageni wetu, maandalizi haya yako juu. Kilichobaki ni kuinstall baadhi tu ya vitu kama taa Ili angalau sasa maandalizi yawe 100% perfect kabisa katika kuhakikisha usalama taifa letu na mkoa wetu uko vizuri.